Hatua ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kutoa orodha ya picha 40 za watu wanaosemekana ni wahuni, visirani na makachinja waliotekeleza fujo na uhaini maandamanoni ni ya kukashifiwa. Ikashifiwe kwa kuonesha mapendeleo wazi katika orodha hiyo. Swali, iko wapi sura ya muuaji wa Rex Masai? Iko wapi picha ya muuaji wa Brian Ochina mjini Rongo, Migori? Wako wapi wauaji wa watu 39 waliopoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki wa polisi wakijaribu kufumbua macho uongozi wa Rais William Ruto uliojitia hamnazo na maovu, ufisadi, dhulma na ubepari unaoendelezwa na viongozi wa serikali hadi watu wauawe? Ziko wapi picha za polisi hao ambao baadhi walinaswa na picha za wanahabari wakifyatua risasi kiholela? Wabunge na maseneta wanapokumbuka blanketi wakati kumekucha kwa kujifanya watu wema wanaokataa nyongeza mishahara na kujifanya kuanikana bungeni kwa kuwa na matumizi ya kumnyonga mwananchi, ni nani wanayemfumba macho? Haya yote hawakuwa wanayajua awali. NTV inauliza hivi: kwanza, je, haki ilitekelezwa kwa waandamanaji? Haki imetekelezwa kwa waliopoteza maisha yao? Je, waliotekwa kiholela? Ni hatua zipi alizochukua Rais Ruto zikawasha moto zaidi kutoka Jumanne ya kwanza hadi wa leo?